Baba.
Eh, marahaba, jambo.
Shikamoo. Sijambo.
Mm.
Aisee, nimekuletea zawadi leo.
Nini?
Unaona kitu hiki?
Eh.
Nimekuletea zawadi.
Umeanza wewe.
Hii nitaenda, si nimekuletea zawadi? Zawadi mimi hii.
Hebu tuone.
Hiyo kali hiyo. Yaani hiyo inatoka kwa Trump hiyo. Eh, hiyo.
Ni ya kwangu?
Hiyo nakupa, inakuzawadia ya kwako.
Eh?
Ya kwako kabisa.
Wewe mimi sipendi kuamini wewe.
Utaniamini lini sasa? Yaani leo ndio uanze kuniamini, nimekupa kabisa hiyo ya kwako. Sasa wewe unasema kila siku mimi sijawahi kupa kitu. Hii hapa.
Kwa umenunua umeniletea mimi.
Yaani pia nimekuletea.
Wewe hii ujana ni wewe?
Ah, mzee. Vipi tena? Yaani mimi nimetoa hivi, nimehesabu pia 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 zile nyekundu nyekundu nimetoa.
Hujamtoka mtu wewe?
Ah, mzee. Yaani mbona kila siku baba unakuwa unanifikiria vitu vibaya?
Ah, nachukua.
Yaani hiyo ya kwako kabisa.
Nachukua, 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 nachukua.
Eh, ya kwako.
Na nitaweka line huko. Eh?
Sasa mzee. Subiri sasa nikuoneshe.
Mhm.
Hebu subiri nikuongeze hii hapa.
Nini?
Kanunue na nili hata unaweka, eh?
We, haya matusi haya.
Matusi gani? Mimi nakupa zawadi simu na hela kweli?
Kwa hiyo simu na hii 300 vinaendana?
Ah, nimeongeza. Angalia hapa nimepoteza, nimenunua 150,000. Sawa? Kuongeza na 300, kwa hiyo 150,000 na 300.
Eh bwana, Hebu shika lako.
Sasa mzee inakuwaje tena hiyo?
Kwanza daktari hata hii simu yenyewe na nini?
Ah, yaani hiyo ya kwako. Sikiliza, hebu fanya hivyo.
Unanipaje 300?
Subiri na kuongeza baadaye.
Hmm?
Natoa kwenye M-Pesa na kuongeza baadaye. Sawa? Na kuongeza nakupa 50,000, sawa? Wala sijali. Ila mzee, mimi na katatizo.
Ah.
Mimi na katatizo. Nilikuwa naomba nisaidie.
Wewe nikusaidie nini wewe? Wewe tapeli nikusaidie nini?
Sio masuala ya utapeli mzee. Hebu nisikilize kwanza, mwenzako nina tatizo. Yaani mzee, mwenzio mimi
Una tatizo gani?
yaani mimi nikiona tu hivi.
Eh?
Yaani nikiona tu hivi, yaani sielewi bwana. Yaani nikiona tu nakuta ndio hivyo nimesinzia.
Ukiona nini yani?
Si unaelewa tena yale mambo yetu ya kikubwa mzee.
Nini?
Kule ndani kule, yaani nikielewa pop, nikiona tu pa. Nakuwa nilikuwa najiuliza sijui nifanyeje, sababu sasa nimeona wewe ni mzee ambaye umeshapitia mengi, labda unaweza ukanisaidia. Yaani sijui nifanyeje. Yaani nikiona tu sometime
We bwana usinisumbue bwana. Ah.
mzee, naomba nisaidie.
Nikusaidie nini bwana?
Yaani mimi nina shida bwana. Mimi nina shida.
Sasa ukiona nikiona nikiona nikiona, si uchukua kitambaa ujifunge usoni.
Yaani ni hivi. Yaani sometimes nani yeye mtoto wako huyu. Unajua mimi mtoto wako nampenda, siwezi kumwacha. Ila unajua wakati wa kula yule, yaani nikishaona tu hivi, unakuta sometimes ndo nasinzia moja kwa moja. Najua umenielewa mzee. Naomba tunisaidie. Najua umenielewa. Sometimes ndo hivyo tena,
Wakati wa kula ukishaona.
nikiona tu hivi unakuta ndo tayari nimeshasinzia. Au sometimes unakuta tena naweza nikala vizuri, nikala ila sichukui muda mrefu.
Sasa wewe bwana, wewe mbona unaongea kwa mafumbo bwana?
Mzee, ila wewe unanielewa, lakini watu watatusikia hapa.
Na kuelewa nini sasa? Eh?
Nataka niongee kwa sauti, watu wanaweza wakasikia wapita njia bwana. Yani sometimes nakula yani ila natosheka fast, dakika 0 tu nimeshamaliza. Alafu nikuje tena kuamka pale. Ai ai ai. Yaani mzee, shida kweli. Hebu naomba hata uniambie nifanyeje, au kama unajua kuna waganga kule kijijini kwenu waweze ukanitibu.
Wewe unaniomba ushauri kuhusu mkeo.
Yani hapo hapo, yani mke wangu afu
Kwa hiyo yani wewe umezunguka huko ye. Yaani umeona ushauri wa mwanangu uje uniombe babake mzazi.
sasa mzee, mimi sina rafiki hapa, watu wote wameshanikimbia. Yaani wewe ndio baba yangu.
Wewe.
Tena unaweza kunipiga tena mzee.
Yaani masuala ya wewe na mtoto wangu nije nikuelekeze mimi?
Mzee sasa sio anapiga kelele, hata naweza kasikia ndani. Nisaidie. Eh? Eti mzee. Naomba nisaidie basi. Najua kule kwenu kuna majani majani. Labda unaweza ukanipa, ukanitafutia hata kamoja nikatafuna.
Wewe.
Naam.
Mnafanya tendo la ndoa mara ngapi kwa wiki?
Ni kama any day napiga.
Unamaanisha nini yani?
Yani kila day, yani kila siku. Yeah.
Kwa hiyo ndani kwenu hamna shughuli nyingine zaidi ya hiyo?
Ah, mzee sasa hayo mengine nisaidie kwanza, chana na wewe si unaona ninavyoenda kufanya mambo yangu kule.
Ha?
Hebu nisaidie tu. Wewe fanya nisaidie. Mwenzie niweze kuwa vizuri.
Tatizo he, kwa hiyo unasema unamaliza?
Eh, ndio hivyo.
Eh?
Yaani lisali nikiwa nimeona tu hivi. Sometimes ndio kusinzia baba.
Unachoka,
Sometimes nikipiga tu hivi nimemaliza, na ndio nimelala mpaka kesho.
unakuwa umechoka kwenye shughuli zako.
Nilikuwa nimechoka.
Hey.
Kwa hiyo mimi nafanya kazi sana.
Ah ah. Mimi sijui shughuli zako, ila unakuwa umechoka. Sasa usingizi unakujaje hivi hivi?
Ndo hapo najiuliza. Au umemzindika?
Nini?
Ah, basi.
Umesemaje? Rudia tena.
Hamna mzee. Unajua yaani sielewi mzee.
Eh? Rudia ulilosema.
Yaani sielewi, yani mimi si. Kwa hiyo nifanyeje sasa?
Yaani ndio upumbavu wako umekuja kunitia aibu kweli?
Ah, sio hivyo.
Kwa maneno yako ya kijinga.
Sio hivyo mzee. Yaani nikuje unisaidie.
Eh? Nikusaidie nini?
Si ndio kama hivyo mzee, sio hivyo sasa mzee.
Sogea hapa, sogea hapa. Sogea hapa.
Sasa mbona unaanza kunipiga?
Sogea.
Eh.
Nakwambia sogea.
Sasa unanipiga si ndio nakuelekeza hapa hapa?
Si uje unieleze shida zako. Sogea sasa unielekeze.
Eh, naweka vizuri basi.
Sogea unielekeze.
Mgonjwa anafuata.
Njoo kae hapa.
Kweli mgonjwa ndo anafuata mganga eti?
Eh?
Eh, unasikia sasa mzee?
Eh.
Yaani mimi sijui utanisaidiaje. Ila
Mi sidhani kama na kitu cha kusaidia.
kweli.
Wewe kwani unaruhusu kuchoka choka mwili ovyo ovyo?
Sasa mzee,
Hebu nisikize sasa nikwambie.
sikiliza.
Unasikia?
Eh.
Eh? Sasa nakwambia kama unataka kufaidi tendo la ndoa.
Ehe.
Unaelewa vizuri eh?
Nakuelewa kabisa 100%.
Hii biashara daily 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 achana nayo. Wakati mwingine mwe mnalala kama mtu na dadake
Mpaka asubuhi.
mpaka asubuhi.
Ah. Sasa mimi nimemchukua nini? Hela natakiwa nipige kila siku. Natakiwa nipige kila siku. Sasa mimi nimemuoa nini sasa?
Nisikize vizuri.
Eh?
Unajua wakati mwingine unaruka siku hata siku moja au mbili.
Ah.
Nisikize vizuri sasa. Toka basi, toka, toka.
Ah, nakusikiliza mzee wangu.
Toka bana, ulikuwa unatafuta ushauri wa nini?
Baba mkwe, mimi nakusikiliza.
Ah ah.
Sikilize.
Ah ah.
Unajua nini?
Wewe umekuja kufanya nini kwangu?
Nimekuja nishauri.
Sasa ushauri kwamba unakataa.
Na mimi nimekubali. Sasa ila sasa kwenye swala hilo la kila siku labda
Sio, ondoka sasa. Ondoka sasa.
unirudishie hata kidogo kwenye mali yangu.
Ha?
Unasikia mzee?
Eh?
Yaani haiwezekani. Natakiwa nipige kila siku. Mimi si nimetoa hela. Si nimetoa kabisa. Tena sikubakiza hata senti. Sasa yule pale anatakiwa afanye kazi.
Kwa hilo tendo la ndoa kwa ajili inalipa unafidia mali.
Ndo nalifidia hivyo. Au kama atanirudishia nusu, nakuwa naachia siku moja moja au siku mbili. Niachia hata kinirudishia hata kidogo.
Nisikilize vizuri, nikuelekeze. Ngono za mara kwa mara hata kiafya. Hiki kiuno chako hiki.
Nini tena mbona si ndio unanielekeza msio unavunja ngozi, unavunja nguo mzee.
Nisikize vizuri sasa. Nisikize vizuri sasa. Huo mwili wako unalegea kiuno hicho.
Unavunja nguo.
Nisikize vizuri sasa.
Nimekuelewa.
Ili kiuno lako linalegea hilo.
Aha.
Wewe kila siku gono, kila siku gono.
Sasa we mzee, siku moja moja. Ni unaruka siku moja.
Hata mbili, hata tatu.
Ah. Basi mi naweza kukubaliana na wewe kitu kimoja. Niwe naacha tu siku moja tu kwa wiki. Au unasemaje? Nikiacha siku moja kwa wiki unasemaje?
Siku za wiki ziko ngapi?
7.
7.
Naacha siku moja
Kama nayo kwa mfano Jumatatu jioni, Jumanne unaruka.
na
Jumatano jioni,
nafanya nini?
Alhamisi unaruka.
Siku moja moja hivyo. Kwa hiyo zinakuwa ngapi?
Juma siku moja moja.
Tuone. Moja. Kwa hiyo mimi naruka nakuwa na siku 7. Siku 3 ambazo ni kavu tu.
Eh.
Huyo dadangu ni.
Ne?
Sasa na sasa hapo mimi itakuwa ngumu. Afu je, sasa nikifanya hivyo afu mambo yanaendelea hivyo hivyo.
Naendeleaje?
Naendelea tu kuwa hivyo afu.
Utakuwa mgonjwa.
Sasa mimi nitafidiaje siku zangu?
Utakuwa mgonjwa, utafidiaje wakati wewe mgonjwa?
Si ndio maana nimekuja kwako wewe? Mimi si nimejiona ndio maana nimekuja kwako. Sasa naona unaleta mengine.
Utakuwa mgonjwa. Vyakula
Tunakula wote hapa, kwani hatule wote?
mnakula wote, lakini vyakula gani mnavyokula?
Tulikula nini jana?
Eh?
Jana tumekula nini na leo tumekula nini? Wewe mzee.
Alafu unajua unanichosha akili.
Wewe sikia wewe mzee.
Hebu nisikize sasa. Usianze kusema ikiwa ni hivi.
Ehe.
Tenga muda mzuri wa kuwa pamoja na mkeo.
Ndio. Ndio.
Sio jioni mmechoka, mna fuyu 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 usingizi. Tenga muda kukaa wewe na mkeo. Na siku ambayo unahitaji hilo zoezi, wahi nyumbani mapema.
Ni wai. Sasa kama sijapata hela.
Basi kama hujapata bado unahangaika, ukifika usifanye.
Sasa mimi si ndo kichwa.
Bwana nisikize vizuri. Naomba unisikize ninachotaka kukuambia.
Nakuelewa.
Kama una shida nyumbani, una shida kufanya hivyo, una mpango wa kufanya hivyo, wahi nyumbani, saa 10 umefika nyumbani, nenda pitiza kalale hata usingizi kidogo, akili iwe timamu.
Ni wai. Ni wai. Pumzike. Iwe vizuri.
Ukishatoka huko umerudi, kaoge vizuri, kula chakula cha jioni na usile chakula kingi. Ukiwa na chakula kingi mwili unakuwa mzito, umeshiba, unakuwa na uvivu uvivu.
Kidogo. Aha. Ndio, ndo maana siku ile nilikuwa mvivu mvivu kweli.
Unaona? Ehe. Usiende unaenda kupakia ile ugali, unapakia ugali afu unaenda kulala. Sasa unaenda kulala, mwili unakuwa mzito, unakuwa umeganda. Unakuwa chakula peke yake pia kinachosha. Kwa unakula chakula chepesi, hata matunda. Jioni unakuwa na mwili ambao uko vizuri, uko huru.
Okay.
Yes. Kwa hiyo hutasinzia kwa sababu tayari ushapiga usingizi walau lisali moja au masaa mawili kabla. Akili yako itakuwa vizuri. Umeelewa vizuri? Lakini pia hata mkeo umwandae.
Nimwambie kwamba nakuja.
Sio namwambia unakuja. Kuwa naye karibu, kisha yaani umelala usingizi wako, umeinuka, umeoga, anapopika mko pamoja, yani uko pamoja pamoja yani.
Namsaidia saidia kupika.
Yaani unakuwa naye pamoja kila unakuwa naye karibu kila wakati.
Mimi ndo nimemuoa mimi lakini ila nimemuoa mimi.
Ni hivi unamfanya apate hisia za mwili, naye unautayarisha mwili wake. Kwa anapika unakaa karibu, unamletea kikombe, utamletea hiki, utamletea mwiko, utamletea unga. Sio ni vizuri? Sikiza nikueleze vizuri. Hapo unatengeneza upendo, urafiki na mkeo.
Hiyo si kazi ndugu yangu.
Unaelewa vizuri?
Nimekuelewa ila kazi, ila kazi.
Unanipata vizuri? Ehe, ndio hiyo hiyo kazi ulioa kwa ajili ya kazi.
Mimi nimetoa mali bwana.
Na ikishindikana siku za kawaida kuandaa hivyo, basi inabidi uruke tu siku kibao. Siku gani wewe unakuwa huna kazi? Siku gani?
Siku zote mimi hata Jumapili nafanya kazi.
Unarudi saa ngapi nyumbani?
Unajua mida yangu, sometimes nakuja usiku. Unajua si mishemishe nini? Sometimes usiku.
Sasa katika hizo siku zako tenga siku kwa ajili ya mkeo.
Siku moja tu.
Hata moja, mbili. Sasa nikwambie kitu moja. Ndio hiyo utakuwa unarudi unaonja. Unarudi unaishia kuonja tu.
Sasa haina ladha.
Ufanye kinachopasa.
Au ndio maana hatujapata hata katoto.
Eh? Sasa ndio maana nakwambia kwamba sio nzuri. Unaelewa vizuri?
Okay.
Lazima utakuwa unaishia kuonjaonja usingizi, unaonja usingizi, unaonja usingizi. Yeah. Nafikiri umeelewa vizuri.
Nimekuelewa
Ratiba hiyo, siku unakula chakula laini, matunda kidogo, ugali kidogo kidogo, yani unakuwa hujashiba sana.
ila sasa. Aha, yani mimi nimekuelewa kabisa mzee wangu. Baba mkwe. Asante. Ila sasa mbona Wamasai wanatumia kama haya hapa.
Majani gani hapa?
Hayo hapo.
Yeah.
Yale kwa mbele kidogo pale.
Yapi ya nani?
Hayo ya nani ya kama kijani kijani hivi. Hayo hapo.
Majani yote si ya kijani wewe.
Si haya hapa. Wanatumiaga haya hapa.
Sasa kumbe unajua wewe bwana we, dawa ni we mwenyewe.
Mimi mwenyewe?
Eh.
Sasa unajua nini mzee? Nimefurahi sana. Ah, nimefurahi sana. Wewe nisubiri tu hapo nikakutolee mpesa na kuletea hela yako. Sawa? Usijali, leo utakuwa tajiri.
We, unipe pesa wewe.
Eh?
Unipe pesa wewe.
Si nimekuletea simu?
Simu?
Eh. Subiri hela inakuja.
Ah.